Subscribe Ze Sport Show.
Swali la kujiuliza mimi na wewe ni kwamba kati ya Simba na Yanga na bodi ya ligi ni nani mnufaika wa maamuzi mabovu ya refari uwanjani? Hayo ni maswali ambayo yanaumiza sana vichwa na yanagonga sana vichwa vya watu wengi, lakini hapa nakuletea uchambuzi. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kuchambua kwa pamoja kwa kina zaidi nani mnufaika. Tafadhali naomba uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwa nakuwekea hapa, lakini pia naomba uweze kuacha maoni yako, dondoshe comment zako kwa namna moja ama nyingine, lakini pia share na washikaji kuhusiana na hii YouTube channel yetu na habari ambazo tumekuwa na kuwekea hapa. Kwa hiyo naomba uungane nami katika huu uchambuzi mwanzo mpaka mwisho. Yeah. Leo kuna taarifa zimezuka sana katika mitandao ya kijamii ikihusiana na sakata la baadhi ya ma-CEO wa vilabu kama 8 mpaka sasa kususia mechi zilizosalia mpaka bodi ya ligi itakapokuwa imefanya marekebisho, na hayo yanaelezwa kwamba yanatokana na maamuzi kandamizi kuhusiana na marefarii kunako mechi ambazo zimekuwepo, lakini hali inayoleta zaidi sintofahamu kuelekea mechi zilizosalia za ukingoni. Awali ilikuwa ni timu kama 6, lakini mpaka dakika hii navyo kuletea hii habari ni kwamba kuna timu mbili zimeongezeka zikilalamikia swala la uendeshaji wa vilabu kutoka TFF na bodi ya ligi kiujumla. Sasa katika haya yanayoendelea ni nani mnufaika? Hilo ndo swali la msingi. Je, ni bodi ya ligi ndo mnufaika? Je, ni Simba ndo mnufaika? Au ni Yanga ndo mnufaika? Au vilabu vingine ndo wanufaika? Sasa kwa kufuatilia kwa kina sakata hili, kuna tetesi kadhaa ambazo sitoziweka hapa kwamba zinatoka wapi, lakini tujikite zaidi kwenye haya yaliyojiri. Simba jana aliweza kushinda mchezo wake dhidi ya Singida Black Stars, hali iliyopelekea lawama nyingi kutupwa kwa Hery Sasii kwamba ameshindwa kuendesha au kutafsiri sheria 17 za mchezo, ambapo timu hii iliweza kubalance kocha no, referee huyu alishindwa kubalance mchezo. Wanasema aliwanyima Singida magoli mawili ya penati, lakini pia kuna wadau wanasema laiti kama refari angekuwa fair basi angetoa penati mbili kwa klabu ya Singida, lakini wakati huo huo pia angetoa kadi mbili za kadi mbili nyekundu kwa klabu ya Singida. Kivipi kadi mbili nyekundu? Kuna Nation jana alifanya madhambi akapewa kadi ya kwanza, lakini katika kipindi cha pili alifanya madhambi ambayo ilipelekea angepewa kadi nyingine ya pili, lakini refari alifunika. Kuna penati ambayo inayozungumziwa ambayo aliifunika za Jonathan Sowah katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Simba anaonekana kama ndo mnufaika mkubwa wa marefari kwa kipindi hiki, yani kipindi hiki cha mzunguko wa pili, hasa dakika hizi za lala salama, unapoendelea kumalizia rungwe ya pili katika mechi zilizosalia, tofauti na vilabu vingine vyote. Inaweza ikasababishwa na kitu kimoja kwamba Simba alikuwa amebakiza viporo vingi, kwa hiyo watu wengi walikuwa wachezi wakiwa wanatizama tu mechi za Simba, lakini deep down mechi nyingi sana hazikuweza kutazamwa. Nikukumbushe tukio moja, kuna mechi ya Namungo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezaji wa timu fulani katika hiyo, kama sikosei, ni wa Namungo mwenyewe ndo aliye nawa mpira na ukatengwa kwa Dodoma Jiji. Yani Aliyenawa mpira ni mchezaji wa timu iliyopewa penati. Sijui unanielewa hapo? Namaanisha kwamba katika ile mechi ukiitizama unaona kabisa kwamba refari aliboronga, hakuona kabisa ile tukio. Kuna sakata la Simba dhidi ya Namungo, kuna kadi iliyotolewa ambayo ilizua utata mwingi sana. Ni baada ya kusemekana kwamba mchezaji wa Namungo amemchezea Ateba, mara amemtukana, mara amemvuta, lakini kuna sintofahamu. Lakini kuna mechi ambayo Pacome Zouzoua aliweza kucheza mpira ukiwa nje na ikaenda ikafungwa na ikafungwa goli na ikahesabika goli. Kuna mechi Yanga alishinda goli ya kwa beki wake kuingiza mpira kwa kutumia mkono. Sasa sijui unanielewa, aliingiza goli kwa nani, Ibrahim Bacca aliupiga mpira mkono ikahesabika kwamba ni goli. Kuna mechi Yanga alicheza kabla hajahama Chamazi, mpira ulipigwa ukadondoka nje, refari akahesabia kwamba ni goli. Kwa hiyo ukiangalia kwa umakini mnufaika wa maamuzi mabovu ya refari sio Simba pekee, sio Yanga pekee, bali hata timu zingine pia zinanufaika. Utofauti uliopo kwa wakati huu ni kwamba Simba ndio inayotizamwa zaidi kwa sababu ndo aliyekuwa amebakiza viporo vingi. Kwa namna ambavyo wale wachezaji wa timu pinzani wanavyokuja kwa kuikamia Simba ndivyo ambavyo wanavyokutana na maamuzi ya kuwaadhibu wao, kwa sababu wanakuwa wanacheza mpira kwa kukamia na sio kucheza mpira kwa kurelax ili kuweza kutafuta matokeo kwa njia sahihi. Ukiangalia game ya jana unaona kabisa kuna wakati Singida alitoka mchezoni akawa anacheza kwa pressure kubwa tofauti na ilivyozoeleka, na kuna wakati alicheza mpira katika njia sahihi akiwa normal, akiwa amerelax. Kwa hiyo kwa matukio haya unaona ni namna gani ambavyo Simba inazungumziwa, lakini ukumbuke Yanga katika msimu ulioisha amefaidika zaidi na maamuzi ya refari kuliko klabu yote ile, mpaka ikawa ikatungwa sentensi ya kwamba kuna makosa ya binadamu ya kibinadamu mengi ambayo yalikuwa yakitokea. Kwa namna moja ama nyingine watu wanalaumu TFF. Ni kweli TFF na bodi ya ligi, kwa sababu maamuzi mabovu yanatokana na kiwango duni cha mshahara au posho wanazolipwa waamuzi. Laiti kama waamuzi wakipewa pesa ya kutosha, pengine wanaweza wakawa makini zaidi na mechi wanazochezesha tofauti na ambavyo ilivyo sasa hivi. Maisha yanabadilika, gharama za maisha inaongezeka. Kwa hiyo posho inapokuwa ndogo inamuia mwamuzi kuwa off mood, kitu kinachopelekea kujikuta kufanya maamuzi ambayo si ya kawaida. Kuna makosa ya kibinadamu ambayo huwa yanatokea, lakini umakini zaidi unachachushwa na nguvu ya fedha. So tujiulize swali moja kwamba kwa mfano mwamuzi anapewa labda 300,000 au 350,000 kuchezesha mechi. Huyu mwamuzi unafikiri atachezesha sawa sawa? Mfano ikatokea timu ikamwekea kiasi fulani cha fedha, atashindwa kwenda sawasawa na ile timu iliyompa maelekezo. Unakuta kuna timu saa zingine inasafiri na coach na referee. Unafikiri wakisafiri pamoja nini kinachotokea? Kwa namna moja ama nyingine, bodi ya ligi na TFF kiujumla inapaswa kujiuliza kuhusiana na sakata la uamuzi, ijapo kwa namna moja ama nyingine wakijaribu kuboresha maslahi ya waamuzi, pengine kunaweza kukawa na maamuzi bora na sahihi. Ijapo kuna wengine wanasema kwamba waamuzi wanaoteuliwa wanakuwa na mapenzi na hivyo vilabu. Ukweli ni kwamba kwa Tanzania hii kila anayezaliwa anakuwa ni Simba na Yanga. Mengine hayo yanabaki ni sehemu ya sasa. Kuna zile timu za nyumbani. Kwa mfano mimi na timu yangu ya nyumbani, lakini pia nina timu nayoishabikia ambayo siwezi kuitaja, lakini ningekuwa mimi ndo mwamuzi, kuna wakati yale mapenzi yanakuwepo, na ndio kitu ambacho kinatokea kwamba huwezi ukaona timu unayoishabikia wewe ikawa inataka kupoteza na wewe ukiwa kama refari ukashiriki. Ni kwa namna moja ama nyingine lazima utafanyeje? Utahakikisha kwamba timu yako inanufaika, ijapo hiyo inabaki kuwa siri ya wale waamuzi. Ila ninachoamini kwamba waamuzi wetu ni waamuzi bora kuliko ambavyo inavyofikiriwa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, inapotokea kila timu inalalamikia maamuzi, maana yake mwamuzi kafanya maamuzi sahihi kuhusiana na matukio sahihi, ndio maana kwako wewe imekuuma ukaona hujatendewa haki. Lakini hiyo hiyo hali ingefanyiwa timu ambayo wewe ni mpinzani wako, naamini wewe pia ungefurahia hicho kitu ambacho kimefanyika na waamuzi. Na sakata la waamuzi liko ni duniani kote, ndio maana wenzetu wakaweka VAR. Sababu ya kuweka VAR ni kupunguza baadhi ya makosa madogo madogo ya kibinadamu, ijapo kuna wakati VAR zinaongozwa na binadamu vile vile, ambapo kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na timu wanazozishabikia. Kwa mfano, angalia mechi nyingi sana zinapocheza katika vilabu vya Afrika, hasa kwenye hatua ngumu, unaona VAR huwa inakuwa upande upi. Rejea mechi ya Simba na Berkane, goli lililofungwa na Jesse Mukwala, Steven Desse Mukwala, refari kwenda kuangalia kwenye VAR kuonesha kwamba wanaangalia nini, marudio, makosa yako wapi, lakini refari alikuwa mwepesi zaidi wa kutoa kadi kumpa Kagoma kuliko kwenda kuangalia goli la Steven Desse Mukwala. Kwa namna moja ama nyingine, sakata la marefari lipo ni duniani kote, wanalalamikiwa hapo. Kumbuka, nikukumbushe juzi kati ya Al Ahly aliweza kugomea mechi na Zamalek kisa sakata la waamuzi. Kwa namna moja ama nyingine, tunapokuwa tunazungumzia sakata la waamuzi, tukumbuke na hayo kwamba ni sakata ambalo lipo duniani kote, sio Tanzania tu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni vema tukajiandaa kisaikolojia kuhusiana na namna ya kuwasaidia hawa waamuzi na namna ambavyo wao walivyo na ligi yetu jinsi ilivyo. So far so good ni kwamba mpaka dakika hii tuna mwamuzi ambaye anatambulika na anateuliwa na CAF kuchezesha mechi za nje, Arajiga. Kila mmoja anaona namna ambavyo amekuwa akifanya maamuzi sahihi katika matukio na matokeo sahihi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sakata la waamuzi ni sakata ambalo liko duniani kote. Angalia leo Pyramids anamlalamikia Al Ahly kwamba pengine matokeo anayoyapata ni matokeo ambayo yana utata utata. Ikumbukwe Al Ahly kama nilivyokuambia aligomea mechi na Zamalek, sababu ni waamuzi, wakataka waamuzi watoke Ulaya kuja kuchezesha mechi kwa Waafrika. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ili sakata liko hivyo. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni VAR imekuja kwetu, lakini VAR inaendeshwa na binadamu hawa hawa. Kwa hiyo labda VAR ili ifanye kazi vizuri, itengenezwe teknolojia ambayo itahusisha maroboti. Wale maroboti ndio yao yanaendesha, yanachunguza, kwa sababu roboti huwa haiongopi. Roboti haina upande, yani roboti haichagui upande. Kama teknolojia wanaleta ya goli likiwa limeingia katika mstari sijui vipi, watashindwa kuleta roboti ambalo litaweza kusimamia au teknolojia itakayoweza kusimama mbadala wa binadamu kwenye VAR? Mimi bado naamini kwamba inawezekana, ijapo kwa wakati huu tuhitimishe huu uchambuzi kwa kusema hivi: sakata la waamuzi au la uamuzi mbovu ni sakata ambalo ni wakati mwingine linaongozwa na hisia za kibinadamu. Sio kweli ni kwamba ni wabovu, isipokuwa hisia inakuwa ni kubwa zaidi kuliko uhalisia, kwa sababu ukichunguza karibu kila timu iliyoweza kulalamikia waamuzi utagundua kwamba kuna timu iliweza kunufaika na maamuzi ya hao waamuzi. Hivyo basi Tubaki hivyo hivyo kwamba ni hisia za kibinadamu. Tafadhali naomba uweze kusubscribe.